Ya Sharif Gharib Muhonoli, kwa kuwa ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mbele za watu. Na mimi leo hii Reverend Titus Paul Dumi na Apostle na kubatiza mbele za watu kama ushuhuda ya kwamba unakufa pamoja na Kristo katika njia ya ubatizo na kisha unafufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo kuibuliwa juu.
Amen.
Nami nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah. Baba, asante kwa ajili ya Gaspar na yakabidhi maisha mikononi mwako. Baba, anapoanza maisha mapya ukampe neema mpya, ukampe baraka mpya, kila vifungo vikapate kuachilia, kila laana zikapate kuachilia, kila maagano yakapate kuachia, roho za mikosi, roho za uchawi, hata ile madhabahu ambayo ilipiga uchumi wa baba yao, ilipokonya haki ya urithi wao. Mungu, naachilia hukumu kwa wale ambao walichukua hata haki ya baba yao Kristo, hata wale ambao walipiga haki ya kaka yake na kaka akafa kabla wakati, tunavunja hayo maagano.
Amen.
Kuanzia leo naikomboa nyota yako, naifufua nyota yako.
Amen.
Kama tulivyokuja katika maji haya, tunarejesha nyota yako, itang'aa, nyota ya elimu, nyota ya ujuzi, nyota ya utumishi na karama na vipaji vyote, na utafanikiwa kiuchumi, utafanikiwa kiroho, utafanikiwa kibiashara katika jina la Yesu Kristo. Na hata Mungu anapobariki na mke na uzao wako utabarikiwa kwa Yesu Kristo, sema kuamini.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Una jambo la kushuhudia baada ya ubatizo?
Yeah.
Karibu.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Milele amina.
Kwamba namshukuru sana Pastor Dumi. Thanks a lot. Thanks my God. Asante mama yangu director hapa umekuja wewe mwenyewe umekuwa ni shuhuda namba moja. Leo nimepata kubatizwa na Pastor Dumi, sasa naitwa Gaspar Sharif Gharibu Muhonoli.
Haleluya.
Naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na katika maisha yangu nitamtumainia Mwenyezi Mungu, na kuna Biblia hiyo nilopatiwa pale, nitakuwa najisomea kila siku ili kusudi nipate ability ya kupreach.
Esther, naomba Bible.
Thanks a lot, thanks a lot, because when I remember the situation of my life, it was difficult, difficult, because I was jobless, homeless, no accommodation.
Yeah, really. It was very difficult. Yes. Kabisa.
But now I think that there is a different changes since Pastor Dumi has making testimony for me. He has been advising me to change the life. And now I have a financial support from my brother. So many, many things I can tell you in deep, but I think that God know where I came with my brother now, just like 1 year ago. So asante sana my fellow Christian, naombeni support yenu. And this is a gift Bible from the pastor, as you see.
Yeah. Yes.
Yeah.
His name is Gaspar
Sharif Gharibu Muhonoli.
Sharif Gharib Muhonoli. It's a new name of baptism.
Yeah. Yeah.
So God bless you. And if God touch you to support us through his life, right now we are looking even for his accommodation because he couldn't have any place to stay.
Yeah.
And he's homeless and also he's orphans.
Homeless, homeless. Jobless. Yeah. Oh yeah.
Ana baba, ana mama.
The parents died long time ago.
He's orphans. Wazazi wake wamekufa miaka mingi na hata haki ya urithi wake ilipokonywa. Na hata kaka yake ambaye alikuwa akimsapoti walimuua kwa sababu ya urithi wa mali.
Kabisa. Sawa.
Lakini unapoguswa na ushuhuda, naomba usiache kusapoti maisha yake. Tutaweka namba yangu na namba ya kwake ili kuyasapoti maisha yake na kubadilisha historia yake kabisa.
Sawa.
Kwa hivyo nakusihi sana mtu wa Mungu, huu ndio upendo. Kumbuka wenzetu wanatoka katika imani ya Kiislamu wanatengwa, wanachukiwa kwa sababu wanakosa sapoti.
Kabisa.
Lakini tuonyeshe upendo wa Yesu kwa matendo na Mungu atawabariki sana.
Amen.
Amen.